Chris Dube. Yeah! Kola, kola, kola. Hey! Hey, okay, all right, all right. Dube, Dube. Hey! Yes! Mtoto anaipenda sana Azam.
Na mtazamaji wa Kitenge TV, bado tupo katika uwanja wa Azam FC na hapa mbele yangu kama unavyomtazama mshabiki wa Kuala Lumpur Malaysia Dar es Salaam Young African.
Yes. Yeah.
Kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Chamazi, kwa upande wako wewe umekichukuliaje?
Nimekichukulia kwamba dabi ni timu mbili, dabi ni Yanga na Azam. Wengine wanajichochochochola tu basi. Dabi ya Yanga na Azam ndio ilofurahisha. Dabi na Yanga ya Azam ndio iliingiza pesa nyingi VIPB. Dabi ya Azam na Yanga ndio iloleta watu wote lijaza hapa. Dabi Simba wanaingilia tu. Mtu kama Dube utamweza kumkaba wapi? Mtu kama Kola utamkaba wapi? Eh? Mtu angalia golikipa kutoka Zanzibar yule Ahmed Ali naye anaitwa. Utamweza wapi? Unapiga shuti 100 na kamata zote. Hamna. Hey.
Leo hii Azam wamewarahisishia kazi ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC.
Anachukua ubingwa ni Yanga, Azam ila nafasi ya pili anashika.
Azam wamewarahisishia kazi leo hii.
Azam anachukua nafasi ya pili. Hakuna. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wachezaji kama Azam wanalipwa pesa nyingi. Dube analipwa milioni 16 kwa mwezi. Dumaa analipwa milioni 8. Lazima usisimke kwa usajili wa mimi nimegoogle leo. Nimemwangalia goalkeeper Ahmed Ali. Mtoto kama yule wa Zanzibar kumlipa milioni 14 sio mchezo. Azam amwekeza kwa sababu ukija tu katika lile basi lao tu Azam zaidi ya bilioni 10.
Mwache.
Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja tu. Nasema kitu kimoja tu, nasema kitu kimoja. Nasema kitu kimoja. Azam tusilete usimba, tusilete uyanga. Azam leo kapiga kandanda safi.
Nafasi ya 10 na muhusu.
Na nakwambiaje? Azam,
Umesema kwamba leo hii Azam amepiga kandanda lakini ameshindwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu na kujihakikishia nafasi ya kwenda kucheza michuano ya shirikisho.
nisikilize nikwambie. Soka nilokwambia, bwana nikwambie. Azam kanyimwa penalti.
Penalti ipi wewe? Ila ana geji ya FIFA.
Ngoja nikwambie baba, we
Wewe toka huko.
Muamuzi wa mwisho wa dakika 90 ni nani?
ipo hata Ulaya mtu namgonga hapa anasema hapa tu na vali tu.
Ana geji ya FIFA.
Lakini SSC yule pale hajaiona ile hajaiona. Mbona kasema amemgonga hapa? Mbona kasema amemgonga hapa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunaacha mimi hapa Yanga, mke wangu Simba, huyu hapa mke wangu Simba, mtoto wangu pande mbili, lakini mwakani mtoto wangu anakuja Azam.
Kwa nini mwanao anasema anakuja Azam wakati mkeo Simba?
Kaipenda, ngoja muone. Muone. Njoo Dube, Dube, njoo. Dube.
Wewe unaitwa nani?
Silva.
Unaitwa nani?
Silva.
Simba. Wewe mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Mbona huku Simba huku na huku Yanga?
Ana upande wewe.
Mamangu Simba.
Mama yake Simba.
Baba
Yanga.
Yanga.
Na mtazamaji wa Kitenge TV, kile ambacho amekizungumza mtani wako kwamba leo hii ameweza kuupiga mwingi sana lakini ameshindwa kuchukua alama tatu muhimu, na leo hii mmekosa ushindi, mmepunguza mbio za kwenda kumpiti Yanga nafasi ya ubingwa. Nyinyi kama Simba mnalizungumziaje hili?
Mechi bado sana, mechi bado. Na huyu mtani wangu anachokiongelea cha Yanga nani Azam kushika nafasi ya pili ni ndoto. Azam hata kwenye timu za kushuka daraja imo. Kwenye zile timu 14 kwenda nafasi ya 14 hadi 15, 12, nafasi ya 10 Azam yumo.
Na Azam sasa anatakiwa afanye nini ili kuweza kuona kwamba anapambana asishuke daraja kama wanavyosema?
Azam asitegemee uwanja wake kupata matokeo. Na kama ametoa draw na Simba hapa 1-1. Na kwa mpira uliocheza, goalkeeper akishika mpira dakika 5, aanzishi mpira, wachezaji wote wanajiangusha, hadi nani alisasika wahurumia kwa hapa kadi nyekundu. Ilitakiwa watoe kadi nyekundu kuchelewesha mpira. Sasa kwa mpira huu wanaocheza nyumbani kwao, wakienda ugenini huko wapate matokeo.
Baada ya leo kukosa alama tatu muhimu, unakiri kwamba Yanga ndiye bingwa wa NBC?
Hili halijakuwepo bado.
Bado, bado.
Pointi 10 kwa Simba ni ndogo.
Sio kweli. Bado, bado.
Tunaanzia kwa Geita Mwanza. Siku ya Jumapili tunaanzia kwa Geita Mwanza.
Sio kweli, sio kweli.
Tunabomoa mtu. Tunapunguza gepu.
Sio kweli.
Bado pointi 10.
Mechi bado, mechi bado kabisa.
Kwa Simba na Yanga bado pointi 10. Na mechi bado zipo 6-7. Simba pointi mechi 7, Yanga pointi nani mechi 6. Bado mechi bado ubingwa bado kwa Yanga bado sana.
Bado.
Kwa nini?